Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Nataka nishukuru kwa sababu ya masaa haya, maana Mungu anakuwa mwaminifu katika maisha yetu. Ni wengi walitamani sana kuiona siku kama hii. Ni wengi walitamani sana kufika siku kama hii, lakini hawajaweza kufika. Nataka nihubiri wakati wa nyakati hizi. Kitabu cha Ufunuo ni kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Revelation. Revelation 13:17. Nataka nihubiri kuhusu ufalme fulani ambapo ni ufalme wa sasa. Mtu wa Mungu, wakati hii shetani amevamia sana vijana wetu na ameweza kugundua mbinu mpya ya kuweza kuvamia watoto wetu na ndoa zetu. Unapata saizi kuna watu hawatafuti Mungu, wanatafuta pesa. Okay, kutafuta pesa si mbaya, lakini sahii shetani ameingia kwa ndoa, ameweka roho ya usharati sana na anapiga wachungaji vita na amegundua mbinu mpya ambapo amekamata watu. Kitabu cha Ufunuo 13:17 inasema tena kwamba mtu awaye yeyote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa anachapa ile, yani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake. Hapa ndipo mwenye hekima, yeye aliye na akili, na aihesabu hesabu ya mnyama huyo, maana hesabu yake ni hesabu ya kibinadamu, ni hesabu yake, jina lake ni jina kama ya mwanadamu, ni 666. Hapa ndio wenye hekima wataweza kugundua. Bwana Yesu atukuzwe. Ya kwamba dunia sahihi, tusipo tu mtafuta Mungu katika roho na ukweli, watu wameingizwa roho ya unyama. Na dunia sasa hivi, usipokuwa unamtafuta Yesu kwa bidii, utazama na utazama. Kwa mfano ni hesabu, kwa mfano kitu tattoo. Tattoo, mnajua maana ya tattoo ni nini? Tattoo moja. Jina lake tatu moja, ule ni ule mnyama. Tatu moja, hiyo ni tatu. Tatu mbili ni sita. Tatu tatu ni tisa. Na kuna watu wamewekwa hii alama. Nao watu wameingizwa katika ufalme fulani ya Freemason, lakini hawajui. Wameingizwa roho ya mnyama ndani. Unapata mwanaume anakaa kama anabehave kama mwanamke, mwanamke anabehave kama mwanaume. Watu siku hizi wamekuwa wasichana wengi pale shuleni. Wewe mzazi, ukiwa na mtoto wako pale shuleni, be sensitive. Chukua muda ya kukaa na mtoto wako uweze kujua ni roho aina gani aliye ndani. Wacha kumuita tu mama, baby, sijui nini. Haujui huyo mtoto ni roho aina gani iko ndani yake. Wakati huyo mtoto wako amewekewa roho fulani ndani yake, roho ya lesbian, endeni mashuleni ndio mtakuja kugundua. Angalieni watoto wenyu wakicheza, ndio mtakuja kugundua ni roho gani iliyo ndani yao. Watoto wadogo wamewekewa roho fulani iko ndani yao, na hii roho inazaana. Matendo ya Mitume 16:16, roho ya kuagua. Tatu tatu, shetani kazi yake ni kuiba, kuua na kuharibu. Tatu tatu moja ni tatu. Hiyo ni alama ya kwamba ya uharibifu. Ukiona mtu ako na hiyo roho, ana roho ya uharibifu. Anza tumia vitina, atumie roho ya uharibifu mpaka aharibu, hata akuvunje moyo kitu nakifanya. Tatu tatu ni sita. Huyo ni mwizi. Huyo ni mwizi, anaweza kukuibia hata ndoa, anaweza toka ache mwili hapa na aende na haribu ndoa tena arudi. Na unapata ya kwamba hata anaweza kuja ndani yako. Wewe wakati umepanga kuongea hivi, anakuja anaweza ingia ndani yako. Na akishaingia ndani yako atabadilisha, hata ukiangalia mke wako unamchukia.
Ukiangalia mume wako unamchukia, unaona kama hafai, akuweke roho ya hasira. Ni roho ya wizi, anaweza kukuibia hata nyota, ubaki akuwekee magonjwa usiku. Uweza ota usiku ya kwamba ukiota usiku ya kwamba umeumwa na nyoka, hapo hapo itakuja kukua kansa, ama itakuja kukua hapo kitu ambayo itakuja kukua ni boil kubwa sana na itakusumbua, haitawahi pona. Ukiota ya kwamba umevaa uniform rudi shule, hakuna mahali unaenda, maisha yako utakwenda mbele, unarudi nyuma. Ukiota ya kwamba unakimbizwa na majambazi, kuna watu wanajaribu kuwinda maisha yako. Ukisoma kitabu cha Mhubiri 9:12 inasema hivi ya kwamba maana mwanadamu naye hajui siku yake. Mwanadamu ukamatwa kama vile samaki ukamatwa katika nyavu, ama ndege katika mtego mbaya, unaingia katika kigafla. Mwanadamu kwa mfano, unapata samaki, umerusha nyavu ndani ya samaki. Ule samaki unapata ya kwamba akishatolewa pale hajui amekamatwa, anarukaruka tu, lakini hajui amekamatwa. Jua ikimchoma unasikia anaanza kuruka polepole, anaisha nguvu. Ndio wewe ambao umejaribu kazi imeshindikana mpaka sasa imebidi umesoma, umerudi kuendesha mkokoteni. Wewe labda umekuwa na maono ya ndoa, maono ya duka, maono ya sema, maono imeshakufa, umebaki kuwa tu mtu useless. Wewe tayari ushakamatwa. Wakati uliota ya kwamba unafatwa na majambazi wakakushika, hapo ndo alikupokonya nyota. Ukisoma kitabu cha Isaya 42:22 inasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa nyara, wamenaswa katika mashimo, katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hakuna asemaye rudisha. Umejaribu biashara imeshindikana, unajaribu kufanya kitu kwa maisha yako inashindikana, rejection spirit iko ndani yako. Ukisoma kitabu cha Ezekieli 16 inasema ya kwamba katika habari anaambia mwanadamu, waambie Yerusalemu ukweli. Katika siku ambayo ulizaliwa, ulizaliwa na rejection spirit. Siku ambayo ulizaliwa, ati ambia wanadamu ukweli. Katika siku aliyozaliwa, baba yao alizaliwa katika nchi ya Mkanani. Baba yao alikuwa Mwamori, mama yao alikuwa Muhiti. Siku ile walizaliwa hawakuoshwa kwa maji hata kidogo, hawakuvalishwa nguo, hawakutiwa hata kwa chumvi, hawakuoshwa na maji ya chumvi hata kidogo. Na ndio maana roho yao imekataliwa, wanatupwa huku na huku. Nikapata gaga katika damu yao, nikaona tu mkue hai, lakini katika mateso. Ni maandiko hayo. Umejaribu kitu imeshindikana, umejaribu imeshindikana, umejaribu ndoa, ukulima imeshindikana, nini imeshindikana. Ile siku lote unakimbizwa na majambazi. Ile siku lote umeenda shule, umerudi shule, maisha yako inarudi nyuma, haiendi mbele. Wewe umekuwa mawindo, kitabu cha Isaya 42:22, umekuwa mawindo. Isaya 10, Isaya 27:10 inasema ya kwamba itakuwa siku hiyo mzigo wake huyo mchawi ambao umewekewa itaharibiwa shingoni mwako, na nira itavunjwa, na nira itavunjwa shingoni mwako. Kwa sababu ya kutiwa anointing. Lazima ukatanishwe, uvunjwe hizo misingi, ukatanishwe na spirit ya rejection. Wache kuweka tu mtu anointing, unamwongezea maroho zingine. Anointing, Mariko 6:13, wakatoa pepo wingi, wakapaka watu wengi mafuta, waliokuwa wagonjwa wakapona. Nyinyi mnapakwa anointing, mnajiwekea anointing. Ukiweka anointing kama uko na roho fulani ndani yako, roho ya umalaya, roho ya ulevi, roho ya umaskini, demo umewekewa na hujatolewa ile roho ndani yako, unaongezewa bado hiyo roho ya umaskini, bado unaunganishwa na hiyo roho. Lazima uweze kujua namna ya kuvunja hiyo spirit iko ndani yako kutoka ndani. Waweza tubu, upige miguu chini, uende hata uvunje, uende kule utembee wachungaji wote, lakini hawajui uvunjiwe ni uachanishwe na hiyo spirit. Maana tatu tatu umeka ni roho ya uharibifu. Tatu tatu zikiwa tatu, tatu mbili, tatu moja ni roho ya wizi. Anaweza kupokonya hata ndoa. Anza huyu amepewa roho ni melikia, huyo ni malikia. Akiingia penye mume wako yuko ama mke wako akiangalia kwa macho hivi, anakuvuta ni kama spark. Unasikia umemfuata, anabadilisha roho yako. Ambayo kwa tatu moja, utamfuata bure atakuwa sura mbaya, utamfuata tu. Tatu mbili, huyo mtu ni mwizi, anaweza kupokonya nyota. Na ndio maana 6 watu wengi hufanya saa 6 ndio watu hukufa sana. Siku huanza saa 6. Huyo anaweza kupokonya nyota na kuwekea roho ya magonjwa na kuwekea roho yeyote yenye anataka, ambako tatu mbili.
Hiyo ni 36, hiyo ni 66. 666, hiyo ni 666. Tatu ngapi? Tatu mbili. Tatu tatu, hiyo ni alama ya kuua. Huyu anaweza kuua hata kwa usingizi. Na nyinyi mnaona watu wameuawa kule, wameukatwa kichwa, wengine wamekatwa kule, si yao. Ni ile roho ya 99 imeingia na yule mtu. Ikiingia anakuwa na roho ya unyama, hata kuua kwake si ngumu. Mnaweza pata mwingine amekufa tu usiku peke yake, mjui ni nini. Mwingine anakufa tu ajali, mwingine anapata amekatakatwa tu mahali. Ni hiyo spirit na imeingia Kenya. Kenya msipoomba sahihi, watu wanaoa wanaume ili wapate pesa, watu wanaoleka kwa wazee ili wapate pesa, watu wanaoa mpaka mama wazee ili wapate pesa, ndugu yako ako tayari kukuua ili apate pesa, mtu ako tayari kutuma mke wake afanye uzinzi ili apate pesa amletee, mtu ako tayari hata kudanganya, kuact, adanganya kwamba mambo fulani ili ndiye aweze kupata pesa. Uchafu imezuka dunia. Na nyinyi wachungaji nawaambia ukweli, mwache tu kusema president. Maandiko inasema hivi ya kwamba mchungaji ama nabii ndio macho ya president, ya kwamba yeye hana hatia. Biblia inasema kwamba ikiwa watu wangu waliitanishwa kwa jina langu wataacha matendo yao mabaya, njia zao mbaya, na waniite mimi Mungu, nitaponya nchi yao. Nyinyi wachungaji mko wapi? Mnaomba tu mpate magari. Gari hizi kuja kabla mjomba. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, hayo yote mtazidishiwa. Nyinyi mabishop mnatamani sana kukuwa na magari, mnabishana saa hii kuvaa manguo mazuti, kuvaa mashamba, makanisa kubwa, sijui nini. Tafuteni ufalme wa mbinguni. Nchi yetu imekamatwa. Lazima tusaidie president wetu katika maombi. Tusipomsaidia sisi wachungaji tutaadhibiwa. Maandiko inasema ya kwamba msipoombea nchi nyinyi, nitakuja kuadhibu nyinyi wachungaji. Biblia inasema tusio wachungaji wengi, tuna ghadhabu kubwa. Ndio maana watu wachungaji ni walevi, wengine ni makahaba, wengine wanakaa vituko, kwa sababu unapodanganya mshirika mtu yeyote ili upate pesa, ujue kwamba hiyo laana itakuwa juu ya watoto wako. Mtafuteni Yesu, ombeeni nchi yetu, maana president wetu hana watu wa kumwombea. Danieli walikuwa wanaombea kina, walikuwa wanaombea hapo president. Wale wa makuhani walikuwa wanaombea nchi, wanaombea pia president, wanamguide. Lakini nyinyi ni pesa tu. Tutakuwa kuni ya kuwasha zingine. Tutafute Mungu, tuhubiri ukweli, na ukweli tutaka huru kweli kweli. Wacheni utajiri, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Wacheni kutafuta utajiri, hamtaipata ngo. Mtafute kwanza ufalme wa Mungu, mtazidishwa. Fundisheni watu neno. Na wewe mshirika, penda sana ulelewe katika neno, maana tutamshinda shetani kwa neno. Lakini wachana miujiza, tafuta suluhisho ya maisha yako. Ukimpata Yesu umepata yote. Soma neno, hautapotoshwa na mtu yeyote. Soma neno likae ndani yako. Ukidanganywa umejua neno. Lazima tuweze kujua ni wapi tunaelekea. Dunia sasa hii imeoza, ndoa sasa hizi imekuwa chafu. Wachungaji sasa wana vita, wamebadilishwa, wengine ni maluminati na si Illuminati. Wachungaji wa ukweli wameitwa Illuminati. Wale wa uongo ndio wamekuja sasa kuonekana wa ukweli. Nchi yetu inazama katika madeni. Ukiona umevamiwa, shetani anaanzanga kukuvamia kwanza kukuondolea maombi. Akunyime appetite ya maombi, appetite ya kuimba nini, akunyang'anya kile uko nacho. Baadaye apande roho ya madeni ndani yako. Baadaye apande roho ya kataliwa ndani yako. Akuweke katika mateso, uwe mtumwa wake kila siku. Ukipata pesa inaishia kwa magonjwa. Ukiangalia hata nyumba ya Kristo siku hizi inakaa kama chemistry ya madawa. Mkristo mpaka anajua madawa zote. Kwa sababu wameacha Bwana mwenye uhai, wamejiona wanafaa. Ategemea akili zake. Methali tunasema kwa mwanangu, usitegemee akili zako mwenyewe, mtegemee Bwana Mungu wako. Sahihi, president wetu anastahili maombi. Pasipo maombi hawezi. Maana Freemason wanajaribu kumpiga kwa njia zote. Na hata ukimwona hivyo anang'ang'ana, anang'ang'ana. Jaribuni sana kuombea nchi. Undeni maombi ya kuombea nchi. Wacheni, unapoenda kujiombea mwenyewe ama unapojitakia mwenyewe hautapata. Lakini unapofurahi kuombea ndoa ya mtu inayoivunjika, Mungu atakubariki. Mika 7 inasema, usifurahi juu yangu ewe adui yangu, niangukapo tena. Jua ukiniombea Mungu ataniinua, akiniinua pia utabarikiwa. Mungu unapoinua mikono juu unataka Mungu akubariki. Je, wewe umeiombea ndoa ya mtu? Je, unalia sasa ndoa yako inazama? Mungu atakumbuka ile hazina. Kama umeshaombea ndoa ya mtu, hata yako itakuwa tu sawa. Unapomuita Mungu atakuwa mwepesi kuja kukutetea.
Usifurahi wakati mchungaji mwingine anazama ama anaanguka. Usifurahi wakati mchungaji mwingine anaitwa Illuminati, muombee. Usifurahi wakati ndoa ya mwingine inaanguka. Usifurahi wakati adui yako anaanguka. Siku utaanguka pia wewe. Umepanda kitu utakuja kuvuna. Wachungaji, fundisheni watu neno. Wacheni kufuata muujiza. Tafuteni neno. Neno likikaa ndani yenu mtashinda shetani. Lakini mnapewa muujiza mkibaki peke yenu, si mtapigwa na shetani tu? Mchungaji hatakuwa. Na ndio maana wachungaji wanataka tu wataka kuwafundisha ukweli, mubaki mnawaabudu. Amtegemea mwanadamu amelaaniwa, tu mtafute Yesu. Yesu yuko kwa kila mmoja. Marko 16:16. Aminie na kubatizwa ameokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana nao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, wataekea wagonjwa mikono, watapona. Wakishika hata nyoka ama kunywa sumu haitawadhuru. Haijasema mchungaji peke yake. Lakini Wakristo wa sasa wanataka shortcut, hawataki Kristo. Wanataka miujiza, lakini hawataki mwenye miujiza. Ndio maana nchi yetu imezama. Kila mtu yuko tu mbio kutafuta vitu za dunia. Luka 4 soma. Wacha kuinamia devil. Tuombee Kenya, tuombee nchi yetu, tuombee watoto wetu, tuombee ndoa zetu. Mama, ombea ndoa yako. Unapoona mume wako anapo behave hivyo, si yeye, ni kitu kingine, roho nyingine imeingia ndani yake. Unapoona mtoto wako ana behave, ni roho nyingine imeingia ndani yake. Unapoona mke wako ana behave, roho nyingine imeingia ndani yake. Roho ya shetani ametuma roho na amekuja kupepeta wa Kristo wanadamu kama ngano. Ni wakati wa utawala wa shetani. Na bila sema wakati wa mwisho watu watapenda fedha. Sasa watu wanapenda tu pesa. Ndugu yako anaweza kukua ili apate pesa. Tafuteni, tutafute Yesu. Tusome neno. Tutashinda. Walio na Yesu hawang'ang'ani. Walio na Yesu hawang'ang'ani. Tutafute Yesu. Tafuta madhabahu ambayo iko ya madhabahu ya hai, iliyo hai, ikupiganie, ikutetee na utakuwa huru. Huwezi shinda ndoa, vita ya ndoa kama hujui neno. Tafuteni neno. Kuna mtumishi wa Mungu Amani Ezekiel, mnampiga bure, lakini yeye anasema ukweli, na Wakristo na Wakenya wapendi ukweli, wanapenda kudanganywa. Lakini ukweli, ukipenda ukweli itakuweka huru kweli kweli. Lakini nyinyi wachungaji mnamchukia, maana anaambia watu ukweli na kufungua watu macho, lakini nyinyi hamtaki hiyo. Wakati Yesu alikuja kufungua watu macho, mlimuua. Wakati pia Yohana alikuja kuhubiri ukweli, mlimkata kichwa. Mafarisayo ni nyinyi tu bado walikuwa wanajua neno. Wakati Petero pia anakuja kuhubiri ukweli, mlimfunga gerezani mkamkata pia kichwa. Hata watumishi wa Mungu ambao wamekuja kama kina Ezekiel na wengine wengine, mmewapiga. Hamtaki ukweli, hampendi ukweli. Nampenda sana mtumishi wa Mungu Apostle Kimani mahali huko. Yesu akubariki sana. William Kimani Nakuru, Yesu akubariki sana. Umenilea kiroho, ubarikiwe sana. Nashukuru pia watumishi wa Mungu wote kina Ezekiel wote, Yesu awabariki sana, awatende mema. Mahali muko, msiogope, zidi kueneza injili. Na nyinyi wachungaji mnayepiga wachungaji vita, ukiona mchungaji akipiga mwingine vita, jua ameisha. Ukiona mchungaji akisema mwingine Illuminati, huyo mchungaji ameisha. Mkristo ukiona tu mchungaji wako ameanza kusema ule Illuminati huyo, yeye ana nguvu za Mungu. Si aombe ile Illuminati ishe na yule afunguliwe. Kati ya nguvu, kati ya Mungu na Illuminati, nani mwenye ana nguvu? Si ni Mungu. Mwache kupatia shetani nafasi. Mwache kumtukuza shetani. Mnaposema ule Illuminati, mkiona mtu ambarikiwe Illuminati, mnamtukuza shetani, mmekuwa Freemason. Na muache unabii ya kunguruma nguruma hi, hi, kama waganga. Tafuteni, fundisheni watu kuhusu Roho Mtakatifu. Ni mpole, ananga vituko, ananga mambo mengi. Jifundisheni. Ombeni wachungaji wenzi. Ukiombea mchungaji mwenzako utainuka pia. Ukimtakia mema atainuka. Ukimtakia mwenzako mema atainuka. Wacheni wivu. Tafuteni Yesu. Maana Yesu hakai mahali kuna wivu. Yesu hakai mahali kuna vita. Yesu hakai mahali kuna kupigana, kuna vitina. Anakaa. Yesu ni mpole na ni Mungu mwenye wivu. Tafuteni Mungu na muombee Kenya na muombee wachungaji, mtumishi wa Mungu mahali huko Ezekiel. Yesu akubariki na akuinue na akutende mema. Zidi kuhubiria watu ukweli, watu wapate kujua ukweli. William Kimani, hubiria watu ukweli, watu wajue ukweli na Mungu awabariki. Na wachungaji walio kinyume na nyinyi, jua ya kwamba hawana nguvu, wameisha. Ukiona mchungaji ambaye anapinga kuhusu ndoa, Ama mtu ambaye anapinga kuhusu ndoa, ya kwamba mafundisho ambayo mnafundisha, juu ya kwamba ana mpango za kando. Mungu awabariki, awatende mema, awape amani, awape uhai. Injili tutahubiri, hata shetani akuja namna gani, hata useme namna gani, ukinipiga vita ndio unanipea kisirani ya kutafuta Yesu. Supo nikuambukishe roho ambayo unanisikiza. Wakati unapigwa vita ndio sasa wanakupa kisirani ya kutafuta Yesu. Pasipo nyinyi wachawi kunipiga mimi vita, sitaomba. Naomba munipige sana ili nizidi kuomba. Msiponisema sana sitaomba. Mkinisema sana nitaomba zaidi. Mkinipinga nitaomba zaidi. Mkinipenda sitaomba. Mkinichukia nitaomba zaidi. So mkinipiga vita ndio mnanipea kisirani ya kumtafuta Yesu. Yesu ni mzuri. Yesu ni mwema. Tuombe. Bwana Yesu, wewe ni Mungu mwenye nguvu, mwenye mamlaka na mwenye uwezo. Watie nguvu, wape baraka, wape amani. Naombea watumishi wako wote wanaohubiri injili ya ukweli. Yesu, wainue, wazidi kuwapa nguvu zaidi, wafunike kwa nguvu zako kama vile kuku afunikaye vifaranga vyake. Bwana Yesu, naombea Wakristo wote wanayenisikia, mpe kila mmoja hoja ya moyo wake. Yesu, muinue, ukamtetee na ukampiganie. Leta amani ndani yake, leta uhai ndani yake. Bwana Yesu, tetea maisha yake, tendo yake Bwana. Wakati wa vita Yesu utamtetea. Wakati anasema vibaya Yesu utamtetea. Wakati wachawi wanakaa vikao juu yake Yesu utamtetea. Wakati wachawi wanapotuma mishale Yesu mtetee. Wakati wa kukataliwa Yesu mtetee. Wakati wa njaa Yesu mtetee. Wakati Bwana Yesu wanapomsema vibaya na kumchafulia jina, Bwana Yesu mtetee. Kwa jina lako Yesu wa Nazareth, pokea nguvu za Yesu, pokea anointing, pokea kisirani ya injili katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Yesu ape amani, ape baraka. Usiogope vita. Usiogope vita. Usiogope vita. Vita ni mbolea. Geuza ikuwe mbolea. Tunaipindua kwa jina la Yesu. Sisi ni washindi, ligi ya washindi. Ni mimi wenu Apostle Elisha Ochido Eboso. Kanisa ni MC Kimdomsika, MC Shalom Kimdomsika House of Prayer. Yesu awabariki. Yesu awabariki. Shalom Kimdomsika House of Prayer. Usisahau. Bungoma tuko, Kakamega tuko, Mombasa tuko, Nairobi tuko, tunapatikana Kitengela, tunapatikana Pipeline. Yesu akubariki, kutende mema na akuinue. Ukinihitaji zaidi, namba yangu ni 07 69 90 25 04. 07 69 25 07 69 90 25 04. Ya Airtel, watu ambao wako na Airtel 07 35 25 44 38. 07 35 25 44 38. Yesu abariki. Ni mimi ni Apostle Elisha Ochido Eboso. Subscribe hapo chini. Subscribe. Ukinitaka nitakufundisha mpaka nyumbani. Nafanya injili ya mitume, nafika popote. Yesu abariki, atende mema na muwe na amani ya Yesu. Mbarikiwe sana. Shalom. God bless you.